Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Malanga, kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, Bwana Mafuru Bwire amelalamikia kitendo cha wafagizi wa barabara kutelekeza michanga pembezoni mwa mifereji ya kupitishia maji ya mvua na kwamba kitendo hicho kinakwamisha shughuli za usafi kila Jumamosi kama serikali ilivyoagiza. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema mchanga huo umekuwa ukidondokea kwenye mifereji na kusababisha kuziba, hali inayofanya barabara kuwa finyu, kwani imekuwa ikichukua sehemu kubwa ya barabara.
Hii michanga ya barabarani hii ni kero kubwa kwa sababu imeziba sehemu ya upita njia, na vile vile gari ikibana, wakiwa wanapishana, ikibana sehemu moja, ina maana yule mpita njia lazima anguke kwenye mtaro. Kwa kweli ni kero kubwa sana katika mtaani kwangu. Athari ni kuwa usafi wa Jumamosi inakuwa ngumu. Tunafanya usafi, tunaweka pembeni, unarudi mle mle, inakuwa ni sifuri.
Ushauri kwamba manispaa kwamba inapotoa maagizo ya takataka ziondoke, kwamba kuwe na utaratibu maalum wa kuziondoa. Wanapotoa utaratibu wa kutoa vifusi, kuwe na utaratibu maalum. Nafikiri kama zamani ilikuwa kwamba hizi nani, nafikiri ndugu mtangazaji unaona hivi vifusi. Sasa hivi vifusi hivi ambavyo usipovitoa, ina maana hata ule urefu wa barabara unapungua.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la ndege nchini ATCL limesema ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu litaanza safari zake za kwenda Bujumbura nchini Burundi, Entebbe nchini Uganda pamoja na mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni moja ya jitihada za shirika hilo la kuhakikisha linaboresha sekta yake ya usafiri hapa nchini. Afisa wa mawasiliano wa shirika hilo Bi Lili Fungamtama amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kwamba hatua yake hiyo itasaidia kuboresha zaidi usafirishaji wa sekta ya anga, na amewataka Watanzania kutumia shirika hilo kusaka fursa za biashara katika nchi jirani.
Idadi ya abiria kwa mwezi au kwa siku siwezi nikakupa hapa moja kwa moja kwa sababu ni data ambazo sikuwa nazo, lakini tunasafirisha abiria wa kutosha, we cannot regret. Na mipango yetu ya siku zijazo ni kuwa tunategemea kuanza kwenda Entebbe, tunaanza kwenda Kilimanjaro na Bujumbura kabla ya kota hii ya pili kuisha, ya tatu kuisha, kabla ya mwezi wa 10 tutaanza hizo safari. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga na tumeshafanya matayarisho kwenye hivyo vituo. Tunawaambia Watanzania kuwa wasiwe na wasiwasi. Mwanzoni Watanzania walikuwa wanasema wanaenda tu Mwanza tu. Nimetaja vituo vyote ambavyo tunaenda, tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mwanza, tunakwenda Bukoba, tunakwenda Mtwara, tunakwenda Songea, tunakwenda Mbeya, tunakwenda Dodoma na Tabora. Vituo kama 10. Nje ya nchi tunakwenda Komoro. Lakini sasa tunaanza kwenda Nairobi, tunaenda Bujumbura na tunaenda Entebbe. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao sawa sawa, safari zote tunazikava sasa. Safari zote hizo tunaenda na kurudi, go and return.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Hatimaye mkandarasi anayejenga machinjio katika soko la Kawe jijini Dar es Salaam ameanza awamu ya pili ya ujenzi baada ya kusimama kwa muda na kuleta sintofahamu kwa viongozi wa soko hilo. Akizungumza na Kurasa leo, mkandarasi huyo amewahakikishia wafanyabiashara wa kuku na viongozi wa soko hilo kwamba ndani ya miezi miwili ijayo watakuwa wamekamilisha ujenzi huo na kukabidhi machinjio hayo ili kuanza kufanya kazi kwa mujibu wa makubaliano.
Tatizo baada ya kusaini tu mkataba tukaja tukakabidhiwa site. Tukakabidhiwa site, kabla ya kuanza kazi kawaida tunajimobilize. Una mobilize material peleka site and then tunaanza kazi. Kwa labda waliona siku mbili tatu zile zilizokuwa zimesuasua ni kwamba katika kipindi cha kuandaa material kwa ajili ya kuja site. Lakini tulipoleta materials na kama vile tukaanza kazi rasmi na mafundi kama hivyo unawaona wanaendelea na shughuli za mambo ya kupiga plasta na uendeleaji na kazi zingine. Kwa hiyo rasmi tunatakiwa tarehe 2 mwezi wa 9 ndio tukabidhi hapa kazi. Lakini kwa spidi tunayokwenda nayo tunategemea kumaliza kabla ya kufikia muda huo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.